Dar es Salaam hadi Dodoma, niko hapa bwana kwenye jiji la Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, ambaye pia yuko pale kwenye Wizara ya Madini. Niko hapa bwana katika uwanja wa Nane Nane huku Nzuguni bwana, niko huku kwa ajili ya maonesho haya ya kimataifa ya kilimo Nane Nane. Tumetoka kwenye Sabasaba, mliona kile ambacho tumekifanya kupitia On the Street. Nikasema sio mbaya Juma, twenzetu bwana na Dodoma, tupite pite pale tuone maonesho ya kilimo jinsi ambavyo yanakuwa. Sisi tushazoea maonesho ya kibiashara yale, tunaenda kwenye biashara tofauti tofauti. Kilimo tunakuwa tunasahau kidogo, lakini wakazi wa Dodoma wamejitokeza na makampuni mbalimbali yako hapa kwa ajili ya kutuonesha kuhusiana na kilimo. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Sisi tunawapa respect wakulima wote ambao wanahakikisha kwamba mazao yanapatikana na vitu vyote vinakuwa vinapatikana, na sisi tunakuwa tuko fresh kabisa. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni On the Street. The man behind the camera anaitwa Juma Lux. Mimi nimevalishwa na Atukomai Bay na Irene Designs TZ, na niko hapa bwana, nataka nikuoneshe ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinapatikana hapa Nane Nane. Ushasikia Nane Nane kilimo. Kuna vitu vingi bwana hapa, watu wanauza matrekta, kuna miche inakuwa inauzwa, vitu vingi sana vinakuwa vinauzwa, inabidi uweze kuvijua na kuvitambua pia. Lakini kwa kuanza kabisa tunaanzaga na kali za kitaa. Huku Dodoma bwana wanapendaga ngoma gani? Inabidi tuzisikie na tuzijue pia, lakini baadaye pia takuwa na kupitisha katika mabanda mbalimbali ili uweze kujionea na kujifunza pia. Ila kitaa kinasemaje? Big shout sana kwa Tigo kwa sababu wao ndo wanahakikisha kitaa kinasemaje kinakuwa kinakufikia. Let's go. Hii ni On the Street, na kama ambavyo nilikwambia kwamba kwa kuanza kabisa tupate mtu ambaye atatuzungusha na kutuelezea kuhusiana na masuala mazima ya maonesho haya ya kilimo ya kimataifa ambayo yanafanyika hapa Dodoma Nane Nane, na hapa niko na Mr. Reyengela kutoka Agra. Niko naye hapa, yeye ndo ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na masuala mazima ya Nane Nane, watu wanapataje mabanda, inakuwaje kuwaje na vitu vingine kama hivyo. Kama ambavyo tulifanya kwenye Sabasaba, hivi ndivyo tunafanya kupitia Nane Nane. Mzee wangu, huku tunapita hapo, umeniambia hili ni banda lako bwana. Kwanza
Hili ni banda la wadau wa USAID pamoja na AGRA. Tunaonyesha kazi zile tunazozifanya kwenye kilimo. Kama unavyojua, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu ni maonyesho ya kimataifa. Na wenyewe unaweza ukaona haya mabanda ni ya kimataifa kabisa, na kazi zinazofanyika hapa ni za kimataifa. Watu wanaonyesha bidhaa zao bora, na tunataka kuonyesha kabisa kwamba kilimo cha Tanzania sasa kishachukua sura nyingine. Hiki ni kilimo cha biashara Tanzania na kilimo kinachojenga ajira kwa vijana na akina mama.
Tofauti ya Nane Nane ya mwaka huu na ile ambayo imepita labda mwaka jana na miaka ya nyuma ni ipi?
Wewe mwenyewe unaweza ukaona kwanza kwa kuangalia, haya ni maonyesho ya kimataifa. Tumeleta watu wanaofanya maonyesho ambayo ni ya kimataifa kabisa. Umeona quality ya mabanda yenyewe, quality ya bidhaa wanazoziuza, na hizi bidhaa nyingi unazoziona hapa ni bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa nchini na bidhaa zinatumika hapa nchini. Hiyo ndio transformation yenyewe ya kilimo. Tunaongelea kwamba kilimo sasa kimetoka kwenye kuwa kilimo cha kujikimu, kimekuwa kilimo cha kibiashara. Na kilimo cha kibiashara maana yake ndio hii sasa unaona ubora unaoona. Ubora unaanzia kwenye maonyesho na bidhaa zenyewe ambazo watu wanazionyesha hapa.
Mkulima mdogo anaweza akajiuliza kwamba akiona haya mabanda anaweza akaona kwamba bwana hapa hela imewekwa, mimi huku na kashamba kangu haka na nini na nini, napata vipi nafasi mle kwenye Nane Nane?
Hapa nafasi zipo, kila mtu ana nafasi yake. Lakini kile tunachofanya hapa ni kwamba tunatengeneza mazingira ambayo lazima teknolojia zimfikie mkulima. Ili mkulima, sababu tunataka kumfikishia mkulima teknolojia ni kwa sababu moja, kwa sababu tunataka kujenga ushindani wa mkulima. Ushindani wa mkulima unaanza na tija. Tija inatokana na teknolojia. Huwezi kuwa na tija bila kutumia teknolojia. Na teknolojia ndio ziko humu ndani. Kwa hiyo hizi teknolojia sasa zinapotoka hapa sasa zimekuwa exposed kwa watu, sasa zitaenda mpaka zitawafikia wakulima kawaida, wataongeza tija, wakiongeza tija wameongeza ushindani. Unavyoongeza ushindani maana yake unaenda kwenye soko kwa kasi. Kwa sababu kinachowakwamisha wakulima wa Tanzania ni ushindani. Mkulima anayevuna gunia 20 na anayevuna gunia 40 hawezi kushindana kwenye soko. Anayevuna gunia 40 ataenda na bei ndogo, lakini bado atakuwa na faida kubwa kuliko mwingine. Lakini kinachotufikisha pale ni teknolojia ambazo tunaziona hizi hapa zimekuwa displayed.
Okay. Sawa. So mtu ambaye yuko sehemu nyingine hivi, labda mkoa mwingine, ukiachana na hapa Dodoma, anatamani siku moja na yeye aje kuleta vitu ambavyo yeye anaviproduce huko ambako yeye yupo, process ziko vipi?
Uzuri wa Nane Nane siku hii ni Nane Nane ya kitaifa. Kuna Nane Nane Morogoro, kanda ya mashariki, kuna Nane Nane Mbeya, kanda ya nyanda za juu kusini, kuna Nane Nane Lindi, kanda ya kusini, kuna Nane Nane Mwanza, kuna Nane Nane Simiyu, kanda ya Ziwa.
Lakini pia mtu kama anataka kuja kwenye Nane Nane hii wajikusanye. Kwa mfano hapa tumeona kuna vikundi vya wakulima, kuna washirika wamekuja hapa wameleta bidhaa zao. Kwa hiyo kwa mkulima mmoja mmoja kweli inaweza kuwa ngumu, lakini kwa sababu tushasisitiza kwamba umoja wa wakulima huko kwenye ushirika, tukiimarisha ushirika, na sasa hivi kuna benki ya ushirika imeanzishwa. Kwa hiyo kwa kuwa kwenye ule ushirika, maana yake yule mkulima atakuwa sehemu ya hii shughuli ambayo tunaiona hapa. Lakini kwa mkulima mmoja mmoja kuja hapa, unaona itakuwa ngumu sana mkulima kutoka kule kuja hapa. Lakini tukiimarisha ushirika, wakulima wakawa pamoja, maana yake aidha watakuja kama ushirika au watawakilishwa na ushirika wao.
Una wito gani sasa kwa Watanzania, aidha wakulima ama wafanyabiashara na wananchi wa kawaida kuhusiana na kilimo, lakini pia Nane Nane? Tumeona ni maonesho ambayo sasa hivi kwa hapa Dodoma kiukweli watu ni wengi na wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kuja kuangalia vile vitu ambavyo vimeletwa hapa.
Wito wangu kwa Watanzania, kilimo ni sayansi. Tusikubali kulima kilimo cha holela, tulime kilimo cha kutumia teknolojia bora, tuongeze tija, tuongeze ushindani, tupate faida, kilimo kiwe biashara. Kwa mfano, zamani tumezoea mazao yanayoleta biashara ni mazao kama korosho, kahawa, lakini sasa hivi ukichukua mahindi na mpunga, si ndio? Hela inayopatikana kwa kuuza mazao nje ni zaidi yale mazao ambayo tulikuwa tunafikiri ni mazao ya biashara. Kwa hiyo kila zao linaweza kuwa zao la biashara, ili mradi tu uongeze tija, uweze kushindana kwenye soko, upate soko zuri, upate hela. Na kwa maana hiyo tutakuwa tumetengeneza ajira. Sasa utaangalia sasa kitu ambacho tunawaambia. Tunasisitiza sana vijana na akina mama kwa sababu moja. Hii nchi asilimia kubwa ya wananchi ni vijana na akina mama. Lakini hii sekta inaajiri asilimia 65 ya Tanzania. Na katika hii asilimia 65 ya Tanzania tayari asilimia 70 ni vijana na akina mama. Sasa tunataka ule uchumi unaokua Tanzania, tunaona uchumi ukikua, ili umfikie mtu mmoja mmoja, kwa sababu tunajiuliza mbona uchumi unakuwa lakini hatuuoni? Hawauoni kwa sababu sekta zinazokuwa kwa kasi zinaajiri watu wachache. Sasa sekta ya kilimo ikikua, si ndio, kwa kasi, kwa sababu inaajiri watu wengi, ule uchumi wa mtu mmoja mmoja tutaweza kuuona vizuri. Kwa hiyo wito wangu wa mwisho ni kwamba kilimo ni sayansi. Tutumie teknolojia, tuongeze ushindani, tupate soko zuri, tupate ajira, tupate hela, tuwe matajiri. Sawa? Agenda 1030, si ndio? Kilimo kikuu 10% ifikapo mwaka 2030 Tanzania itakuwa sio nchi maskini tena.
Tukija humu ndani kuna vitu gani ambavyo wewe umevipenda? Actually kuna mabanda mengi sana. Unamshawishi vipi mtu ambaye yuko nje huko aweze kuingia humu ndani ili aweze kujionea?
Nilichokipenda hapa ni kwamba humu ndani utaviona vitu ambavyo viko nje ya kilimo, ambayo sasa ndo concept mpya tunaita mfumo wa chakula, food system. Kwa sababu unajua ili chakula kifike mezani kuna vitu vingi ambavyo viko nje ya kilimo, lakini vinasababisha chakula kifike mezani. Kuna watu wa Wizara ya Afya humu ndani, kuna watu wa insurance, kuna watu wa mabenki. Ukiwaangalia sio kilimo moja kwa moja, lakini vitu wanavyovifanya vinasababisha chakula kifike mezani. Ndio tunaita mfumo wa chakula, food system. Tumetoka kwenye uhakika wa chakula, tunaongelea food system. Kwa hiyo kinachonifurahisha ni kwamba tumekusanya sekta zingine ambazo sio za kilimo ili ziwe sehemu yetu ya kilimo na kutengeneza mfumo na kuhakikisha kwamba huu mfumo unakuwa na ufanisi sasa wa kuleta chakula mezani.
Na hapa bana niko katika moja ya banda inaitwa NIC, sisi ndio bima. Wanasema kilimo bora ni kuwa na uhakika wa faida. Wanajishughulisha na nini? Kuna kitu gani hapa? Basi wao wataenda kutuelezea kwa undani kabisa, na naambiwa kwamba ambaye ataenda kuzungumza ni meneja kanda ya kati wa kuitwa Mr. Alex. Mr. Alex, tusogee kwa hapa ili tuweze kuzungumza kwa uzuri kabisa. Kwema?
Kwema kwema kama ndugu mtangazaji.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Katika sehemu zote nilizopita naona nyinyi uniform zenu bwana ni za kitofauti, mna hadi masweta bwana. NIC wamejipanga. Mlijua kabisa kwamba huku kuna kibaridi huku.
Kweli kabisa ndugu mtangazaji, of course saizi hali ya hewa Dodoma kidogo kuna baridi baridi. Kwa hiyo tumevaa masweta
Ambayo yako branded na NIC.
na NIC. Sisi ndio bima bana. Hii shirika kubwa bana.
Nakubali. Bima ya kilimo. Tuko hapa kwa ajili ya wakulima lakini pia na watu ambao wangependa kujifunza zaidi kuhusiana na kilimo. NIC bima kwa kifupi tuelezee inahusiana na nini ili ambaye anatutazama sasa hivi kupitia On the Street aweze kupata elimu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kama NIC Insurance, shirika la bima la taifa, mababa wa bima Tanzania. Watu tunasema sisi ndio bima. Kama kawaida yetu tuko tena kwenye viwanja vya Nane Nane hapa eneo la Nzuguni jijini Dodoma, tukiwapa elimu ya Watanzania, elimu ya bima ya kilimo. Kama unavyofahamu kwamba shirika letu linatoa huduma za bima za aina mbili. Kwanza tunatoa huduma za bima za mali na ajali, yani tunasema general insurance, lakini vile tunatoa huduma za bima za maisha, yani life insurance. Lakini mahususi kabisa kwa ajili ya kumbukumbu au wiki maalum hii ya maonyesho ya wakulima maarufu kama Nane Nane kitaifa hapa jijini Dodoma, Tuko hapa viwanja vya Nzuguni tukitoa elimu kwa wakulima, elimu ya bima ya kilimo ambayo tulianza kuitoa mwaka 2019 baada ya kuona kwamba wakulima wengi ambao wamekuwa wakifanya kilimo wanakutana na majanga mengi ambao mwisho wa siku wanawafanya wasiweze kufikia malengo yao wanayokuwa wametarajia kupata kwenye kilimo. Kwa hiyo tuko hapa jijini viwanja vya Nane Nane jijini Dodoma tukitoa elimu ya bima kwa wakulima ambao tunatoa elimu ya bima ya kilimo ambayo inajumuisha bima ya mazao, lakini tunatoa huduma ya elimu ya bima ya mifugo. Sasa nikianza moja kwa moja, ndugu mtangazaji, na bima ya kilimo, amini bima ya mazao. Tuna bima mahususi ya mazao ambayo inalenga kumlinda mkulima. Labda nianze kueleza kwamba bima ya mazao ni nini. Bima ya mazao ni bima ambayo tulitengeneza mahususi kwa ajili ya kumlinda mkulima anayelima mazao dhidi ya majanga mbalimbali yakiwemo mabadiliko ya tabia ya nchi ambaye inaweza yakatokea na akamfanya mkulima akapata hasara na akashindwa kufikia malengo ambayo alikuwa ameyatarajia. Kwa mfano, mkulima labda alipanga labda akilima atavuna ekari 50. Sasa kutokana na changamoto mbalimbali, mkulima yule baada ya kutokea labda kuna mvua nyingi zimezidi au kumetokea swala zima la ukame, mkulima anashindwa kufikia malengo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunamfidia yule mkulima kwa kumwezesha kile kiasi ambacho alikiwekeza kwenye kilimo tuweze kumrudishia, aweze kwenda kwenye msimu mwingine wa kilimo akiwa na kiasi cha kuweza kumsaidia kufanya kilimo tena. Na bima hii ya kilimo ina faida gani, ndugu mtangazaji? Kwanza kabisa, mkulima anayekata bima ya kilimo kwanza anapata peace of mind, kwa sababu anafahamu kwamba hata ikitokea majanga ya hali ya hewa yametokea, basi hawezi kupata hasara, sisi bima tutamfidia. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, ni chanzo cha uwekezaji. Mkulima atakapofanya, sasa hivi tunaona serikali imekuja na agenda ya kilimo 1030. Tunasema kwamba by mwaka 2030, 2030 kilimo kiwe kimekuwa kwa 10%. Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, sasa hivi tunaona kwamba sekta ya kilimo inachangia 25% ya pato la taifa. Malengo ya serikali kuhakikisha kwamba kilimo sasa kichangie karibu 50% ya pato la taifa. Sasa kilimo ili kiweze kuchangia lazima tulime kilimo cha biashara. Kilimo cha biashara lazima kiwe covered na bima, lazima kilindwe dhidi ya majanga ambayo yanaweza katokea kwa wakulima na yakawafanya waweze kushindwa kufikia malengo yao. Kwa hiyo tuna bima hii ya kilimo ambayo sasa inamsaidia mkulima anapokuwa analima, alime kilimo chenye tija ambacho hata ikitokea majanga yametokea ya mabadiliko ya nchi, au imetokea majanga sio ya wadudu, au imetokea majanga sio ya nzige wamekula mazao, au imetokea majanga ya magonjwa kwenye mimea, kwenye mazao ambayo analima, basi yule mkulima asiweze kupata hasara, apate tena pesa ya kuweza kumwezesha kupata mtaji kwenda kwenye msimu unaofuata.
Tuko zetu Dodoma Nzuguni hapa, na moja kati ya banda ambalo ningependa wewe uweze kulifahamu na kupata elimu zaidi ni hili hapa la Afi Green Equipment ambao wako hapa Nane Nane pia. Ukiona hivi utaona kabisa kwamba ni masuala mazima ya kuku kuku. Wanafanya nini? Inakuwaje? Kuku wamefanya nini hapa? Basi wao wataenda kutuelezea. Madam, kwema?
Kwema kabisa, karibu sana, niko vizuri.
Uko poa? Umewaka mambo ya kilimo, lakini wewe upo kama kwenye mambo ya fashion.
Asante sana. Sisi ndo tuna encourage watu kwamba hivi vitu sio vya mtu aina fulani, ni mtu yoyote katika swaga lolote unaweza kufanya hivi vitu na vikaenda vizuri.
Tukutambue kwanza jina lako na uko hapa kama nani?
Mimi naitwa Najma kutoka Afi Green Equipment Limited. Kwa utambulisho tu, Afi Green inahusika na uuzaji, usambazaji na ufungaji wa mashine za kilimo pamoja na mifugo, lakini pia usambazaji wa vifaranga vya kuku wa mayai. Kwa hiyo tunafanya kila kitu kinachohusiana na ufugaji wa kuku kibiashara.
Nilivyoona ile nikasema kabisa hizi hapa lazima kuna kuku kuku wengi hapa, mayai ya kutosha hapa. Inakuwaje kuwaje ufugaji huu unakuwaje, mnawauzia watu vifaranga au inakuwaje mnawafugia na alafu mnawapa au iko vipi? Mtu ambaye anatutazama sasa hivi aweze kutambua.
Umeongea vizuri sana, you are very smart. Kwa hiyo sisi sasa Afi Green na kampuni shirikishi zilizoko pamoja na sisi tunahusika na uzalishaji wa vifaranga day old, hivyo ni vifaranga vidogo kabisa. Lakini pia tuna program ya kutoa kuku wanaokaribia kutaga, yani kuku wa siku 90 point of lay, ambaye akienda kwa mfugaji baada ya mwezi mmoja na nusu ataanza kutaga. Mbali na hivyo sasa, si unajua baada ya kuku ni namna ya kumlea, yani kuanzia kama ni kifaranga kumzalishia joto, keji zile kwa ajili ya production, mashine za kuzalisha vyakula vya mifugo na kadhalika. Sisi tunashughulika navyo kama Afi Green. Tuko na mifumo rafiki sana, mifumo mizuri sana ya kisasa ambayo inaenda kumhakikishia mfugaji sio tu uzalishaji wa uhakika, lakini pia kupunguza zile changamoto ambazo zinaambatana na ufugaji au wa kiholela. Yeah.
Wanawapata vipi au gharama zikoje? Unajua mtu akiona sehemu smart kama hii akaona na vitu sasa pale bwana mimi sipawezi.
Muhakikishie Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi kwamba ni rafiki, ana uwezo wa yeye pia kuwa mmoja kati ya watu ambao wamepata bidhaa kutoka AfriGreen.
Okay, na hicho ndo kitu ambacho sisi tunakiwekea nguvu sana. Tunapenda sana hivi vitu sasa tuvimiliki sisi wenyewe. Yaani tunafanya kazi zetu kizalendo sana. Kwa hiyo naweza kusema Mtanzania yoyote, mtu yoyote katika level yoyote aliyopo ni muhimu atutafute. Actually sisi ofisi zetu ziko Mikocheni, Regent Estate, Dar es Salaam. Atakapofika pale tukazungumza naye, tutajua kwa pale alipo anaweza kuanzia katika size gani. Kwa sababu usitegemee kuanzia pakubwa, unaweza kuanzia padogo, lakini kwa usimamizi sahihi, kwa mifumo sahihi, kwa teknolojia sahihi ukafika mbali zaidi. Kwa hiyo si tunawakaribisha wote waje kwetu, si wote tunawahudumia.
Hapo kuku hamna, lakini hapo.
Hapa hatujamleta kuku atateseka.
Lakini kwa hapa Dodoma sasa akija mtu akasema bwana ndo nataka, tunafanyaje fanyaje au ndo process zikoje kwa mtu ambaye atakuja hapa Nane Nane Dodoma?
Aha, sisi kwanza tuko humu kwenye maonyesho, tuko kwenye sehemu mbili tofauti. Tuko humu kwenye banda la Livestock and Fisheries, buti yetu ndo hii hapa. Lakini upande wa mwisho kule ambako geti la pili ambako ndo tumepewa nafasi ya kudisplay hivi vitu kwa ukubwa wake, pia kule tupo. Kwa hiyo kwa msimu huu wa maonyesho hapa Dodoma sisi tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tuko pia Arusha, lakini tuko pia Mwanza, na namba zetu za simu zipo zinaonekana. Ila kwa wakati wote sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mikocheni, Regent Estate. Yeah.
Bana, hapa ni AfriGreen kama ambavyo nimekuambia, mabango yanajionyesha kabisa kwamba ni kuku kuku na nini. Lakini pia vifaa viko hapa. Wewe ambaye unapatikana hapa Dodoma unaweza ukafika katika banda lao, lakini pia Dar es Salaam unaweza ukafika pale ambapo ameweza kupataja. Lakini Instagram pia nitakuwekea hapo chini ili uweze kujua na kupata details nzuri zaidi, ili na wewe uweze kuwa mmoja kati ya wafugaji wa kuku wazuri kutoka AfriGreen. Mimi bado naendelea kupita katika mabanda tofauti tofauti hapa Nane Nane ili niweze kukusogezea elimu ya kilimo pamoja na ufugaji. Kama ambavyo nimekuambia kwamba niko katika viwanja vya Nane Nane Dodoma katika maonesho ya kilimo ya kimataifa, na nitakuwa nikipita katika mabanda tofauti tofauti kwa ajili ya kuzungumza na wadau ambao wamefika hapa kuonesha vitu ambavyo wao wanakuwa wanavifanya. Na hapa bwana, nimekutana na gari hii kama ambavyo unaona ilivyoandikwa Kijiji cha Nguruwe Project Dodoma. Tulifanya on the street na Mr. Mwanya bwana, aliulizwa swali, umeweka kweli milioni 700 kule kwenye kijiji cha nguruwe? Na leo niko naye Mr. Manguruwe hapa, na yuko hapa, ni moja kati ya wadau ambao wamekuja hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane, na atatueleza ni jambo gani ambalo yeye yuko nalo. Zile hela kweli wanaekaga wasanii? Mr. Manguruwe wewe. Shwari?
Shwari fresh, hauna wanasema hakuna kumbwela mbwela.
Uko poa? Au sio?
Ujue kwa Dodoma mimi ndo nawakilisha. Kama unavyoona kule Dar es Salaam kuna mko na watu ma superstar. Mimi kwa Dodoma mimi ndo superstar wa Dodoma, na kama yeyote ambaye atajitokeza kuwa ni superstar kunizidi mimi kwa Dodoma, nitampatia shilingi milioni 50 tena kavu.
Wewe sasa.
Niko very serious. Lakini yes, lakini niseme tu kwamba nyinyi watu wa the street na wewe ambao unanihoji
Kupitia on the street. Naitwa Jackie Charles jamani.
Jackie Chaze, nikwambie tu kwamba nitaongea na mwanasheria wangu, huenda nikakupeleka mahakamani kwa sababu kuniita mimi Mr.
Kwa nini tena?
Manguruwe umenikosea. Mimi sio Mr.
Nisemeje sasa?
Manguruwe, mimi naitwa Dr.
Natakiwa nisemeje?
Manguruwe.
Dokta. Sasa hapa si imeandikwa?
Kwa sababu kuanzia juzi kupitia chuo kikuu cha African Graduate University wamentunuku degree ya udhamili ya heshima. Mimi kuanzia juzi mimi ni Dr. Manguruwe, nimetunukiwa na chuo kikuu cha Uingereza, Sierra Leone, Uganda na Zambia ambacho kinaitwa African Graduate University. Na kupitia hii kipindi cha On the Street, Mtanzania yeyote na mwanadunia yeyote ambaye ataniita Mr. Manguruwe ajue nitakuwa nampa siku hizi mbili, nampeleka koti kama hajaomba msamaha, vinginevyo.
Bado tunaendelea kupita katika mabanda tofauti tofauti hapa Nane Nane, na hapa nimefika katika banda la Posta na tuko na kiongozi hapa, yeye atajitambulisha na atatuambia ni huduma gani ambazo zinatolewa katika banda hili. Kiongozi, karibu sana.
Asante. Habari ya kazi.
Salama kabisa, tutambue jina lako alafu pia utuelezee kuhusiana na Posta.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Amos Milinga, ni kaimu mkurugenzi wa masoko na PR. Huduma ambazo tumekuja nazo hapa, tuna huduma ya usafirishaji inaitwa Post Cargo. Huduma hii inawasaidia wakulima kusafirisha mazao yao kutoka mahali mashambani, maeneo ya mavuno kwenda mijini. Na kama kampeni yetu inavyosema, mshirika mwaminifu mwenye uwezo wa kufika mbali. Kwa hiyo tunafika mbali nchi nzima, hakuna mahali ambapo hatufiki. Ndani ya nchi na nje ya nchi pia tunafika. Kwa hiyo kwa ujumbe ambao tumekuja nao kwa wakulima ambao pia ni wadau wetu na pamoja na wafugaji, ni kwamba bidhaa zao sasa zinaweza kufika mjini kupitia usafiri wa shirika la posta kwa haraka na kwa bei nafuu. Pengine walikuwa wanahangaika hawakujua fursa hii, lakini sasa ushiriki wetu hapa ni kuwafahamisha kwamba kuna fursa hii wanaweza kuitumia ambayo iko ndani ya shirika la posta. Na huduma nyingine ambayo ni ya wakulima ingewafaa zaidi ni huduma yetu ya EMS. Kuna najua si mazao peke yake wanasafirisha mbegu, pia tuna huduma ambayo ni ya haraka inaitwa Expedite Mail Service. Kwa hiyo pia watu wetu wako tayari hapa kuchukua oda na kuzisafirisha kwa njia ya haraka. Wanasafirisha mbegu, viuatilifu, vitu vyote ambavyo vinahusiana na wakulima na wafugaji, wanaweza kufika kwenye ofisi za posta wakasafirisha. Na ofisi zetu kwa kumalizia, ofisi zetu zipo nchi nzima. Kweli shirika la posta ni shirika ambalo lina mtandao wake nchi nzima, ndio maana kwenye kampeni tunasisitiza kusema mshirika mwaminifu mwenye uwezo wa kufika mbali. Asante sana.
Kwa majina naitwa Resti Mgonja, ni mnufaika wa programu ya BBT Mifugo. Awali ya yote napenda kutoa shukrani zangu za dhati au shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini vijana na kutuwezesha kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuweza kupatiwa mafunzo ya unenepeshaji wa ng'ombe kibiashara. Kama mnavyokumbuka, mwaka jana tulikuwa naye Mheshimiwa Rais Nane Nane Mbeya, aliweza kutuungisha ng'ombe watatu ambao waliotumia walitushukuru na walisema ni ng'ombe wazuri na walikuwa wana uzito wa kutosha. Lakini pia tumehitimu mafunzo mwaka huu mwezi wa 6. Baada ya kuhitimu mafunzo tumeweza kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi wameweza kukutana na ranchi za taifa na kutuweza kutupatia maeneo ya unenepeshaji. Tumeweza kupatiwa hekari 10 kila kijana kwa miaka 5 bure bila malipo yoyote. Lakini pia kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumeweza kuunganishwa na benki ya TADB na mpaka sasa mchakato unaendelea ili vijana tuwezeshwe kupatiwa mikopo ili tukaendelee na unenepeshaji kibiashara. Lakini pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais na napenda kumkaribisha Kagera ili aweze kuona shughuli zinavyoendelea. Karibu sana Mheshimiwa Rais Kagera, na tunakushukuru sana kwa kutufanya vijana tunaweza kuaminika na tunaweza kukopesheka katika mabenki.
Lakini tayari mpaka sasa sisi kama vijana tuko site na mkopo tuliopewa umeweza kumudu vizimba 9, ambapo kwa kila kizimba tumepanda samaki 10,000, hivyo tuna samaki 90,000. Tunategemea kwa kila kizimba kimoja kuvuna mpaka tani 3.3, ambapo kwa vizimba vyote 9 ni sawa na tani 29.7. Kwa bei ya shambani, kwa maana ya kilo moja ya samaki kwa bei ya shambani Mwanza ni shilingi 8,000. Hivyo tukiuza tunategemea kupata zaidi ya milioni 237 na laki sita. Kwa hiyo unaweza kuona tunaweza kurejesha mkopo na bado tukaweza kuendelea kuendeleza mradi kwa hatua zinazofuata. Kwa hiyo unaweza kuangalia haya yote hakuna aliyeyaona zaidi ya Mheshimiwa Rais. Sisi kama vijana zaidi tu ya shukrani tunamshukuru mno na kumwombea heri, lakini pia tunategemea kuvuna samaki wetu ifikapo mwisho wa mwezi wa 9. Kama vijana tulitamani sana Mheshimiwa Rais aje Mwanza aone wale samaki na isiwe ni hadithi tena. Hata nyewe waandishi wa habari, karibuni sana Mwanza mwishoni mwa mwezi wa 9, mje mjionee samaki ambao tumekopeshwa na Mheshimiwa Rais na tumeweza kufanikiwa, na mpaka sasa naweza kuthibitisha wana miezi 5 na tuna wana gramu 200 mpaka 250. Hivyo tumebakiza muda mfupi tu kuvuna.
Kitaa Kinasemaje inaletwa kwako na Tigo.
Mtandao ulioboreshwa wa Tigo unasukuma mioyo ya Watanzania zaidi ya milioni 20 kupambania ndoto zao. 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania inawawezesha kufanya vyote vya msingi na vinavyokoleza maisha. Penzi la Maria na Daudi limeanzia na SMS ya tuma location, limeendelea kunawiri mtandaoni na hatimaye Penzi limezaa biashara ya kisasa. Hawa na Daniel walianza enzi za kata kata wewe, na wanaendelea kutumia mtandao wa Tigo kufikia malengo yao. Ama kweli Tigo mwendo ni sako kwa bako kwenye mtandao ulioboreshwa kukuwezesha kuishi maisha ya kidijitali kwenye 5G yenye kasi zaidi na 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania. Endelea kufaidi chaguo kubwa la huduma na bidhaa bora kutoka Tigo.
Live and direct kutoka Dodoma, viwanja vya Nane Nane kama kawaida, unaitazama On the Street na hii hapa ni time ya Kitaa Kinasemaje. Kama ambavyo unafahamu kwamba segment hii hapa bwana, tunakuwa tunachangamsha ubongo, tunauliza maswali fulani hivi ili tuweze kuona watu kweli wanajua, wanafuatilia vitu na vitu kama hivyo. Lakini pia tuwashukuru sana Tigo kwa sababu Tigo ameingia hapa katika Kitaa Kinasemaje na kuhakikisha kwamba wanawafikia Watanzania wote, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Tigo ndio mtandao namba 1 kwa ubora Tanzania. Tulikuwa na 4G na sasa hivi tuko na 5G, na sasa hivi wana kampeni kubwa ya Sako kwa Bako na WhatsApp kwa wote, au vipi bana? Kwa hiyo kupitia kampeni hii hapa wanakupa MB 500 bure kwa ajili ya kuwasiliana na washikaji zako kupitia WhatsApp. Unaachaje kutumia Tigo? Fuata line yako ya Tigo, tafuta line yako ya Tigo ili uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanatumia mtandao bora zaidi Tanzania. Tigo hii hapo bwana, Sako kwa Bako na WhatsApp bure kwa wote. Mimi natumia Tigo pamoja na cameraman wangu Juma Lux. Vipi wewe? Sasa Kitaa kinasemaje? Bwana, treni imefika huku Dodoma au vipi bana? Iko faster kweli. SGR kirefu chake ni nini? Twende tujue, tusikie kutoka kwa watu kirefu cha SGR ni nini? Dodoma wanajua au wanaenda kupanda tu treni? Ah, hizo nywele zako tu mimi hoi. Shilingi ngapi hizi?
15,000 tu.
Wacha bwana, uzi fulani hivi. Umependeza.
Utumbo unaitwa.
Unaitwa?
Utumbo.
Utumbo kama utumbo. Umependeza sana.
Asante.
Dodoma unatokea maeneo gani huko?
Natokea maili 2 Usomalini.
Sasa ile treni umeisikia ile?
Nimeisikia.
SGR.
Ndio.
Kirefu chake?
SGR.
Waza waza hapo SGR.
SGR. Nimeyumba kidogo.
Umeyumba. Treni umeipanda lakini ile treni?
Ah, bado sijaipanda.
Bado hujapanda? Unajipanga panga.
Ehe.
Kirefu cha SGR ile ni nini?
Kirefu chake? Hapana, hata si.
SGR.
SGR. Hapana, sielewi.
Treni umeipanda?
Hapana.
Bado, lakini unatamani kuipanda.
Nitaipanda.
Ile SGR maana yake nini? Maana wametuletea tu.
Mimi sielewi.
Hujui. Mama Samia akatuletea SGR ile, si umeisikia?
Yes.
Ile SGR kirefu chake nini?
SGR. Ah, kirefu chake sijakifuatilia, sikijui.
Nini?
SGR.
SGR. Standard gauge.
Kweli?
Yes.
Kweli?
Yeah.
Uhakika?
Yes.
Google.
Google hapo.
Bana, nashukuru sana, kula tano hapa.
Kitaa Kinasemaje imeletwa kwako na Tigo.
Raha ya sako kwa bako kutoka Tigo ni kufurahia WhatsApp bila kwikwi.
Huu mzigo ukinipita, sijui nitafikiaje hesabu za mwezi huu. Ah.
Shoga, mbona huyu anaiba biashara yako?
Nitakupigia shoga yangu, nitakupigia. Yes! Ana akili kama zangu mwanangu. Oh.
Baba mdogo karazwa, kapigwa teke la mbavu na ndama.
Hapana.
Piga nyota 147 nyota 00 reli au tumia Tigo Pesa au Tigo Rusha kununua kifurushi na ufaidi bonus ya WhatsApp kwenye mtandao wa 5G yenye kasi na 4G iliyoenea kila kona ya Tanzania.
Utakuwa umeenjoy kile ambacho nimekuandalia siku ya leo, ikiwa ni package ya Nane Nane kupitia On the Street. Kama kawaida, waga nakwambia kwamba sisi lazima tukutane kitaani na lazima nikuletee zile updates zote ambazo zinakuwa zinaendelea katika jamii yetu, na tulikuwa kwenye msimu wa Nane Nane na ndio ambayo umetoka kuitazama, umeweza kufahamu vitu vingi ambavyo vimekuwa vikipatikana humu ndani. So next time mwakani ukisikia pia Nane Nane iko mkoa fulani, basi usisite kwenda, kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unaweza Vipata pale, lakini pia unaweza ukapata elimu na kujifunza kwa ujumla. Hii ni On the Street, Jackie Charles, that's my name, kila Jumatatu na Alhamis saa 12 za jioni mpaka 12:30. Big shout sana kwa Tigo kwa kuwepo pale kwenye Kitaa Kinasemaje. Umeweza kusikia majibu ya Waswahili kuhusiana na kirefu cha neno SGR. Kama unafahamu pia unaweza kuniandikia kupitia Instagram kwenye ukurasa wangu pale Jackie Charles, alafu kila kitu ikawa fresh fresh. Tuko Dodoma bwana kwa Anthony Mavunde, hapa ndo kwake bwana, yeye ndo mbunge wa hapa, na big shout sana kwa Juma. Naamini atakuwa ame enjoy safari yake ya Dodoma kuwepo hapa. Juma Lux cameraman wangu. Instagram ni EFM Tanzania, TVE Tanzania, unakuwa unapata pale, lakini pia usiache kutufuatilia kila Jumatatu na Alhamis On the Street. YouTube ni EFM Tanzania. Nimevalishwa na Irene Designs pamoja na Tukomai Bay. Bye bye.